Baada ya kocha Cedric Kaze kuondoka katika timu ya Yanga Africa, Yanga Africa ilikaa kwa muda bila kuwa na kocha na hatimaye walimtambulisha kocha mkuu Mohamed Nasri Dide Nabi. Kocha huyu ni mgeni na ajui lugha ya Kiingereza wala Kiswahili, anajua lugha ya Kiarabu. Sasa mashabiki wengi wakawa wanasema yao juu ya kocha huyu kutokujua lugha ya Kiswahili ama Kiingereza. Je, atawafundishaje wachezaji ambao wengi wao wanajua lugha ya Kiswahili na Kiingereza? Sasa mashabiki wa Yanga wenyewe wamekuwa wakisambaza maneno mbalimbali katika status mbalimbali, na maneno haya yanaungwa mkono na mashabiki wa Simba. Maneno haya yanasomeka hivi: mpaka wachezaji waanze kuelewa Kiarabu cha kocha wetu mpya, ubingwa siku nyingi utakuwa Msimbazi. Je, una maoni gani juu ya maneno haya ambayo yanasambazwa na mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba wanapigia debe? Hii ni HTM News, endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.